Nitumie nafasi hii kwa niaba ya wana CCM mkoa wa Mwanza kukukaribisha kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa upendo mkubwa ulioonyesha kupanga kuja kufanya ziara kwetu kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Nina imani kubwa kabisa ziara yako kuanzia asubuhi ulikopita Nyehunge na sehemu zingine na hapa Sengerema utaacha matumaini na faraja kubwa kwa wananchi hawa, kwa sababu unayo maneno mengi ya kuwaeleza na mengi tayari umeshaanza kuwaeleza. Lakini wana hamu ya kuongea na wewe na wana hamu ya kukusikiliza, utawaambia nini? Karibu sana, karibu sana Sengerema, kijiji cha
Wanaume amenifukuza. Hii mara ya tatu, na watoto watatu, mwingine mwanafunzi huyu hapa la kwanza.
Ah. Na una watoto mapacha hawa? Hawa wawili mapacha. Pole sana.
Mara ya kwanza amenifukuza, nikaenda nikaombaomba mjini, yuko Mwanza.
Yeye yuko wapi mume wako? Ehe, mlikuwa mnakaa pamoja kabisa?
Kabisa.
Kwa hiyo asubuhi tukakufukuza.
Mwanzoni alinifukuza mara ya kwanza, nikavumilia, chakula kawa hamna ndani, nikawa naiba, natoroka, nenda kuomba misikitini, makanisani, mjini.
Ehe. Haya. Kwa hiyo shida yako ni nini? Niambie. Unataka nini?
Mimi nahitaji mtaji tu, nilee watoto wangu mahali hapa.
Ah, sasa mtaji ndio unalia mama.
Amna, mimi nimeteseka mkoa mkoa. Nilifika pale wakafahamiana, kesi ikafa, nikarudi nyumbani kwamba wewe ndio unayetesa familia.
Ah.
Akanipa na shilingi 60,000, akasema mwachieni msimnyang'anye. Sasa jana toka hiyo juzi amenifukuza, nimeng'ang'ania ndani, akawa anawapigia.
Unataka ufanye biashara gani? Haya, unataka ufanye biashara gani?
Sina sehemu ya kukaa, nimekuja asubuhi hapo, nahitaji tu biashara ya dukani, kwa sababu ya hawa watoto, siwezi kuajiriwa popote.
Ah, sasa ombi lako ni nini? Dukani. CCM oye! Unataka uuze duka la mtu?
Duka la vitu, vinywaji,
Ehe. Yaani wewe uajiriwe ufanye hiyo kazi au wewe ndio unataka ufanye, wewe mfanya biashara?
mimi mwenyewe.
CCM oye! Kwa hiyo hiyo biashara ya vinywaji ni shilingi ngapi?
Kama natukana matusema
Ah. Hata hajui. Eh? Biashara ya kufanya wewe ununue hivi vinywaji ni shilingi ngapi?
milioni 2.
Haya, nakupa milioni 1 hii hapa. Haya, asante sana. Haya, milioni 1 hiyo, na wengine mchangieni.
Asante baba.
Asante sana. Najua mwenyekiti wa mkoa hapo hawezi kukosa 500,000 atakupa. CCM oye! Sengerema oye! Sengerema oye!
Asante, nashukuru.
Haya.
Kwenda Tabora, kutoka Tabora kwenda Isaka, kutoka Isaka mpaka Mwanza. Hii ni miradi mipya ameanzisha Dr. Samia, na kule Zanzibar anasema yajayo. Maana yake sasa tutateleza na SGR Dar es Salaam mpaka Mwanza. CCM oye! Na ilivyo na bahati, wilaya ya Misungwi hapo wapi hapo pamewekwa kituo cha reli SGR kwa ajili ya mizigo. Watakuwa wanashusha mizigo hapo, magari ya Kongo, Rwanda, Burundi yatachukulia mizigo inayotoka Dar es Salaam bandarini kuja hapa. Panaita Fela? Fela iko Misungwi. Pigeni makofi tafadhali. Ndio maana wakati naondoka.
Hapa ghafla viwanja vya Fela vilibadilika bei kwa sababu ya uwekezaji, kwa sababu ya fursa. Kwa hiyo Misungwi na nyie mmependelewa sana na SGR.
Nafasi hii kukukaribisha tena. Nimekukaribisha leo asubuhi kwenye mida ya saa 5 pale Nyehunge wakati ukitokea Geita. Lakini nikushukuru sana, baada ya kukupokea tumekuwa na mikutano mingine miwili. Tumekuwa na mkutano Bukokwa, lakini pia tumekuwa na mkutano Sengerema. Naomba niseme wewe mwenyewe umejionea kwamba nini kimefanyika kwenye maeneo hayo yote tuliyopita. Na sasa tuko Misungwi na hapa ni Usagara. Naomba nikwambie, Misungwi mimi ndo nyumbani. Misungwi na hapa Usagara ndo mimi napoishi. Kwa hiyo kifupi, Misungwi hii imebarikiwa. Mwenyekiti wa mkoa anaishi Misungwi na anaishi hapa Usagara. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii sasa kukushukuru na kukupongeza kwa kutenga muda wako. Tunajua unayo ratiba ngumu, lakini ukaamua kutenga muda wako kuja kushiriki na sisi mikutano hii ya leo. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wanamwanza. Nina imani ujio wako huu na ziara hii itaacha faraja na neema kubwa, kwani mengi tutayasikia na mengi ambayo yamefanyika na ambayo mengine hatuyujui, kwa sababu tunajua utakuwa na salamu nyingi ambazo utatuletea leo. Lakini ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wana CCM wa mkoa wa Mwanza na wana Misungwi na wana Usagara, naomba nichukue nafasi hii kukupa salamu za hawa wana Mwanza, na salamu zao kubwa wanasema uwapelekee salamu nyingi za shukurani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi sitaki niseme mambo mengi, mengi mmeyasikia yaliyofanyika, ikiwemo daraja, elimu, kila kitu. Wengi wamesema ambao wamefika hapa, na mgeni wetu mwingine ndugu Steven Nyerere, huyu mimi sikujua kama ana uwezo wa kuongea namna hii. Mimi ni rafiki yangu, tunakaa wote kwenye jiji la Dar es Salaam, nikiwa Dar es Salaam. Hongera sana bwana Steven Nyerere. Lakini naomba nichukue nafasi hii sasa utupelekee hizo salamu. Tunashukuru sana wana Mwanza na wana Misungwi, na tunakuahidi utupelekee hizi salamu kwamba sisi wana Mwanza tumejiandaa kwa uchaguzi Oktoba, tuko tayari. Kama ulivyosikia, wilaya yetu ya Misungwi ni ngome kubwa ya Chama cha Mapinduzi, kwani vijiji vyote vinaongozwa na Chama cha Mapinduzi na vitongoji vyote viko chini ya Chama cha Mapinduzi.